Naam, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. By the way, moja kati ya story ambazo zimemake headlines kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa mtandao wa TikTok pamoja na Instagram ni kuhusu hii habari ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anamaanisha Albert John Chalamila, ambaye amesikika akitrendi wakati alipokuwa huko Temeke jijini Dar es Salaam, huku akiwa anahutubia wananchi wa huko Temeke, kipande ambacho kilikatwa na kuonyeshwa kwamba alikuwa akikandamiza wagonjwa huko Temeke, kipande ambacho kilisikika maneno kama haya hapa, ambapo alidai kwamba endapo mama mjamzito ataenda hospitali bila kuwa na pesa ambayo inatakiwa pale hospitali, basi itabidi mume wake amchukue, then warudi nyumbani, mume wake achukue visu pamoja na mikasi aweze kujifungua
Ni kweli na mimi nimeiona taarifa ambayo inazunguka kwenye vyombo vya habari, nilikwishaitoa muda mrefu kidogo. Cha kuelewa ni kwamba wakati huu tunapoelekea kwenye chaguzi kuna upotoshaji wa taarifa kwa
mtoto. So kipande hiko bana kimezua mitazamo tofauti tofauti, huku asilimia kubwa, asilimia zaidi ya 90 ya watu imechukulia habari hiyo katika mtazamo hasi, na wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kupitia peji mbalimbali za kijamii. By the way, siku ya leo hiyo hiyo amedai kwamba kauli hiyo ambayo imeleta mtafaruku katika mitandao ya kijamii baina ya Watanzania wengi, amefafanua na kudai kwamba kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, watu wengi wanakuwa wanatumia muda huu hapa kwa ajili ya kuwachafua viongozi au kuchafua mitandao na majina mbalimbali ya viongozi wakubwa. So amedai kwamba hakuwa na maana ambayo wengi wameweza kuichukulia kutoka kwenye kipande hiko cha ile video, bali alikuwa na lengo la kuhamasisha watu kuwekeza pesa pia kwa ajili ya afya zao. Lakini pia alitoa ufafanuzi kuhusu kauli ambayo aliiongea siku hiyo hiyo, na amedai kwamba kauli hiyo ameiongea muda mfupi, I mean muda mrefu kidogo ambao umepita. Alidai kwamba kuhusu swala la vigodoro, watu wengi wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya kucheza vigodoro, then ukifika muda mbeleni akikwisha akiumwa anakosa tena pesa ya kufanya matibabu.
umma. Kama mnakumbuka vizuri, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanalalamikia kwamba ni vizuri huduma ikawa bure kabisa kuliko kuwa kwa gharama nafuu. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nina wajibu mkubwa sana wa kufafanua masuala kadhaa. Unasahau kuweka fedha inayohusu afya na tiba katika hospitali zetu. Watu hao nilisema, kama mnanikumbuka na wengine nilisema watu hao wanapaswa kuwa hata na adhabu zingine ambazo zitastahili katika hospitali zetu, hasa wanapofariki ndugu kuilalamikia serikali kwamba serikali inazuia maiti za ndugu zao. Nilisema.
Nimesema nazungumza kwa lugha kawaida ili muweze kunielewa.
Ya afya yake mwenyewe. So ametolea mfano kwamba kwenye vigodoro mtu unatumia zaidi ya 100,000 kuandaa kigodoro, kuandaa kigoma na kuandaa watu, mapambo na vitu vingine kama hivyo, umeme. Lakini baada ya kuumwa unashindwa kukosa, I mean unakosa hata 20,000 ya kwa ajili ya matibabu. So unaenda hospitali wanakuuliza 20,000 iko wapi, unakosa. Na ukikumbuka kwamba siku za nyuma ulitumia katika vigodoro. Na pia amedai kwamba vigodoro sio shida kucheza, lakini inabidi tu watu wazingatie pia kuhusu afya yao. So msisitizo mkubwa ambao walikuwa wameutoa ni kuhusu swala la uhamasishaji wa watu au wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kujali afya zao na kuachana na mambo mengine au kupunguza au kubalance haya mambo ya starehe kama vile ulevi, pombe na vigodoro na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinatanabaisha starehe kwa moja kwa moja. By the way, unaweza kukumbuka kwamba hata Baba Levo naye kuna kauli ambazo ameziongea licha ya kwamba zilikuwa ni kauli fulani za mafumbo, lakini watu wameelekezea huko huko kwa mkuu wa mkoa licha ya kwamba hakuongea direct kwamba anamlenga nani. So na watu wengine kadha wa kadha wameweza kutoa maoni yao na mtazamo wao juu ya swala hilo. Sio hao tu, lakini hata wewe mtazamaji na mwanafamilia wa Mega Media Tanzania unaweza ukatoa maoni yako kupitia sehemu ya comments hapo, na pia utuambie, je, unadhani mheshimiwa mkuu wa mkoa Anapaswa kuongea maneno ambayo ameongea au inabidi awe straight moja kwa moja na kile kitu ambacho anakuwa amekifocus kuongea, kwa sababu mkuu wa mkoa amedai kwamba huwa anatumia kauli zile sio kwa ubaya, ila tu ni kwa ajili ya kuhabarisha na kuhamasisha wanajamii katika maendeleo chanya. So unaweza ukatuambia kupitia ukurasa wa comment, je, kile ambacho alikizungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa kilikuwa ni sahihi au hakikuwa ni sahihi? Hii ni Mega Media Tanzania. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na